Yalitukuka kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Je, Mtume ikiwa walbudna ja'alnaha lakum min sha'airillah, hata yule ngamia wa pale si kama ngamia mwingine. Kwa hivyo waman yu'azzim sha'air Allahi ni kila kitu ambacho kwamba cha kupeleka kwa Mwenyezi Mungu, na hakuna kitu kikubwa kikupelekacho kwa Mwenyezi Mungu zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
صلوا على محمد.
Amesifiwa na Mwenyezi Mungu, Qur'ani nzima yamtaja yeye mpaka mwisho mwambia wakana fadlullahi alaika adhima. Kila usomacho wewe ni Mtume. Kwa hivyo watu kuketi kumtaja Mtume ni kitu kikubwa sana, hakina mfano wake, kwa sababu wewe humswali yeye, ni Mungu amswaliao. Ukimswalia Mtume wamwambia Mungu amswalie, wewe huna direct ya kumswalia. Kwa hivyo ile mazia yake ni makubwa. Habib Ali al-Habshi asema bimabdahu haratul khalq, mwanzo wako walitoshea ulimwengu. Kaifa intihauha, mwisho wako ulikuwa vipi? Hakuna mtu alozaliwa akawa akaenea ulimwengu mzima wakati wa kuzaliwa. Ndio Habib Ali al-Habshi asema ya jamalan qad tajalla bil mashariqi wal magharib, wewe ulitajali, ulipelekwa kila mahali ulimwenguni ukaangalia. Mungu akasema qad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, imewailia nyinyi nuru. Habib Ali al-Habshi akasema nuruhu munbasit fil kauni fi kulli dharra, imeenea kwa kila kitu. Mazazi yake ilionesha ulimwengu yeye ni nani. Na faida ya vikao kama hivi ni kwamba kwanza huondoa makero, kisha hufutiwa dhambi. Ndiyo Mwenyezi Mungu akawa ameifanya hili ni lazima. Swala yako haisihi bila kumtaja yeye.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Sasa nde hutaki kumtaja, mtaka kumtaja kwenye swala. Ikiwa wewe humtaki Mtume usimtaje kwenye swala, lakini swala haitimii mpaka umtaje yeye. Lakini mambo kama haya huwezi kuyapata mpaka uwe na dhauq ya Mtume. Habib Ali al-Habshi atuambia tena, misku faih wala yanshibu man kana masku. Mtume harufu yake, unaona mfungo sita ukiingia watu pap wanabadilika, wanakuwa mudi nyingine, namna nyingine, furaha nyingine. Ni ile harufu iliyoko kwenye anga
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Allahumma
ambazo za kundua zile roho, inatia furaha ndani ya majumba, inatia furaha baina ya ikhwani na nani.
Kufai wala yanshigu man kana masum, hawezi kunuka harufu ile mtu mwenye kamasi. Ikiwa wewe una kamasi, una mafua, utasikia vipi harufu? Na Mtume lazima uwe wewe system yako iko tayari, na kila utakapokuwa ulivyo ndio daraja ya ile kujua Mtume. Kila ukiona ile dhauk yako inategemea na imani yako na mafungamano yako na Mtume. Kila mafungamano yako yakiwa makubwa, basi ndio utakapomjua Mtume. Huwezi kumjua Mtume hivi hivi mpaka uwe wewe na yeye uko online saa zote, kutoka usubuhi mpaka kulala kwako. Ukishamaliza nyuradi zako zote kwenye kitanda, wewe mswalie Mtume mpaka upotelewe na usingizi. Kila ufanyalo ufanya mswalie Mtume, utayaona mambo yatakavyokwenda. Na hii ni ibada ya lazima. Mapenzi ya Mtume si kwamba ni kitu suna, ni lazima. Qul in kana abaukum, waambie Muhammad, ikiwa nyinyi mwawapenda mababa zenu, wa abanaukum, na watoto wenu. Kila mtu ampenda mzazi wake, kila mtu ampenda mtoto wake. Basi Mwenyezi Mungu asema, ikiwa wapenda wazee wenu na watoto wenu, wa azwajukum, na wake zenu, wa ashiratukum, na watoto wajukuu jamaa zenu, wa amwalu iktaraftumuha, na mali ambayo kwamba mmeyachuma. Kila mtu ayapenda yale mali. Wa tijaratun takhshawna kasadaha, na biashara zenu ambao muogopea zikaje zikafilisika. Wa masakina tardhaunaha, na majumba ambayo kwamba mayapenda. Ahabba ilaikum min Allahi wa rasulihi, ikiwa vitu hivyo, ikiwa baba, ikiwa mtoto, ikiwa ni mke, ikiwa ni jamaa, ikiwa ni mali, ikiwa ni biashara, ikiwa ni majumba, utayapenda kumshinda Mungu na mtume wake, fatarabasu, ngojeni adhabu ya Mwenyezi Mungu, kikoto cha Mwenyezi Mungu. Asemaye ni Mungu. Jitu jabari ni kwambia ningojee, aingia ndani kutupwa silaha, ningojee, utaketi? Sasa mwangalie Mungu atoe indhari hapa, ikiwa mahaba yenu hayotokuwa ni mahaba ya kumpenda Mtume.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Na utampenda vipi Mtume? Mtume dalili ya kuwa wampenda, utamsifu. Kitu kipendacho lazima ukisifu. Mungu ampenda Mtume, alimsifu, hakumpa, amemwita kila majina, amemwita Raufun, amemwita Rahimun, amemwita kila aina, wa innaka la ala khuluqin adhim. Kila mahali yeye Mwenyezi Mungu amsifu tu. Kwa nini ampenda? Umpendaye lazima umtaje sana. Mtume alikimpenda sana Khadija, na alikuwa kullama dakhala wa kullama kharaja, kila akiingia nyumbani, kila akitoka nyumbani amtaja Khadija. Amekaa na Jibrili, Jibrili amemletea wahi fauka sabi samawati, Ampita Hala ndugu yake Khadija, amwangalia Hala, amemwata Jibril. Jibril amwambia Muhammad, unani? Na ambia yule ni Hala. Akamwambia nani Hala? Akamwambia ndugu yake Khadija. Nitakuangalia wewe mimi mbele ya Hala. Ataki kumwangalia Jibrili kwa sababu Hala yuwapita ni ndugu yake Khadija tu.
فاز من صلى على الحبيب محمد.
Hayo ndiyo mahaba watu waliokuwa nayo. Hayo ndiyo mahaba Mtume akiwafundisha watu namna ya kupenda.
Ya Allah,
Safari moja Mtume antoka mchana, akitoka amuona Abubakar ametoka, ambia wama akhrajaka ya Ababakar, jambo gani lilokutoa nyumbani saa hizi?
ya Allah.
Akamwambia aljua ya Rasulullah, njaa imenitoa. Mtume ametoka ana njaa, atafuta mahali atafute chakula. Mara muona na Umar naye ametoka, akamwambia unani Umar? Akamwambia aljua ya Rasulullah. Mtume akamwambia twendeni. Wakaenda mpaka Al-Alia, wakaingia kwenye nyumba. Wakiingia kwenye nyumba wakafurahi, hakuna wageni wakubwa kama hao. Basi akamwambia hamuna kitu. Akamwambia kwa nini ya Rasulullah? Wakatolewa maziwa pale, wakatolewa pale pale, kaingiliwa tanuri, katengenezwa mikate pale pale, nyama hehe, ukafanywa haraka haraka. Chakula kikipoletwa, Mtume alilia. Mtume alilia akasema, Hasan na Hussein hawajala, mimi nile.
Allahumma salli wa sallim wa barik.
الله
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Akamwambia mtawapelekea. Akamwambia wapelekee sasa hivi wale, kisha uje na sisi ndio tuweze kula.
صلوا على محمد.
Mapenzi ya hali ya juu alokuwa nayo, akitufundisha namna ya kupenda watoto wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa nino yuko kwenye mimbar, azungumza mimbaru Rasul, azungumza maneno ya Mwenyezi Mungu, aimiza mafundisho, aingia Hasan, kitoto kidogo chaingia msikitini, ateremka kwenye mimbar, amshika mtoto, ansahau kama yeye kwenye kutuba wala kuna nini. Akasema kijana huyu yeye na ndugu yake Hussein shababu ahlul janna, huyu atakuja kupatanisha mapote mawili. Yote yale Mtume atufundisha sisi namna ya kupenda watoto. Anas bin Malik mamake amemtukua kwa Mtume, amwambia mamake, amwambia Mtume, mimi kila mtu akuletea zawadi, mimi sina cha kukupa, manake ni maskini mimi, lakini na hiki kijana nitaka kukupa wewe. Akamwambia hii ndio zawadi kubwa. Mtume akakaa naye. Hata siku moja Mtume hakumwambia Anas, kwa nini umefanya hivi usifanye hivi. Hakukosea kabisa, wala hakumkaripia kabisa, hakumkaripia. Mahali pawili tu Anas bin Malik asema, wakati mmoja Mtume alisema hakuna mtu atakayetokea hapa apendwaye na Mungu na mtume wake tukala hunu mkate. Mimi namsikia Mtume asema maneno haya, mara Saidina Ali wabisha, akibisha akaenda kumfungulia, akamwambia nataka Rasulullah. Akamwambia hayuko. Akatoka Madina ndogo, akauliza namna gani Mtume yuko? Akarudi tena Saidina Ali akirudi akamwambia Mtume hayuko. Mara ya tatu jamaa akamwambia una hakika wewe huyo yuko Mtume?
Ingia ndani.